Naam, asante sana mpenzi mtazamaji na uchambuzi wetu huu hapa. Tuanzie pale nchini Marekani ambapo tunaambiwa rais wa nchi hiyo siku ya jana amelihutubia taifa kutokana na kukoswakoswa kuuawa kwa mpinzani wake Donald Trump, rais wa zamani wa Marekani. Rais Joe Biden amewaomba wa Marekani kupunguza uhasama wa kisiasa baada ya jaribio la mauaji dhidi ya Trump. Rais wa Marekani Joe Biden siku ya jana Jumapili amelihutubia taifa akiwa katika ofisi yake ya White House akiwataka wa Marekani kupunguza uhasama wa kisiasa na kukumbuka kuwa wote ni majirani baada ya jaribio la mauaji dhidi ya rais wa zamani Donald Trump. Shambulio la risasi dhidi ya Trump katika mkutano wa kampeni yake huko anakuambia maeneo ya Pennsylvania siku ya Jumamosi inatuomba sote kutafakari, Biden alisema. Nashukuru Trump hakujeruhiwa vikali, alisema. Hatuwezi kuruhusu ghasia kama hizi kuwa jambo la kawaida. Kauli za kisiasa katika nchi hii zimekuwa za uchochezi, ni wakati wa kupoza joto la kisiasa, alisema rais huyo. Wanasema kwamba sote tuna majukumu ya kufanya hivyo. Nchini Marekani tuna msururu tofauti katika tofauti zetu kwenye sanduku la kupigia kura. Hivyo ndivyo tunavyofanya kwenye sanduku la kura, sio kwa risasi, Biden alisema katika hotuba ya dakika 7 na iliyopeperushwa moja kwa moja na vyombo vikuu vya habari na kituo cha television cha Fox News. Ilikuwa ni mara ya tatu Bwana Biden kutumia ofisi yake ya White House kuzungumzia masuala nyeti kwa Wamarekani tangu alipoingia madarakani mwaka wa 2021. Na wakati hayo yakiwa yanaendelea, mpenzi mtazamaji, tunaambia mtuhumiwa wa jaribio la kumuua Trump alipokea tuzo ya masomo ya hesabu pamoja na sayansi. Katika sherehe za mahafali za mwaka wa 2022, Thomas Matthew alitajwa na FBI kuwa ni mshtukiwa kwa kile kinachoelezwa kwamba ni jaribio la kumuua rais wa zamani wa Marekani Donald Trump. Alipokea cheti cha kumaliza masomo ya sekondari. Matthew alihitimu mwaka wa 2022 kutoka katika shule ya sekondari ya Betty Park kulingana na FBI. Wanasema alipokea tuzo ya nyota ya dola 500 kutoka katika mpango wa kitaifa wa masomo ya hesabu pamoja na sayansi. Maafisa wa FBI pia wamesema siku ya Jumapili kuwa mshtukiwa alitekeleza kitendo hicho peke yake. Idara hiyo imesema kuwa haifahamu itikadi inayohusishwa na mshtukiwa au dalili zozote za matatizo ya akili au kuwahi kutoa matamshi yoyote ya vitisho katika akaunti za mitandao ya kijamii pamoja na mshtukiwa huyo. Katika habari picha kama unavyoona hapo, polisi wakiendelea kuweka vizuizi barabarani kuzunguka nyumba ya Thomas Massie. Na mpenzi mtazamaji, basi tuame kidogo tutoke huko katika taarifa hizo moja kwa moja twende tukaangalie taarifa nyingine, na moja kwa moja twende mpaka pale Somali ambapo tunaambiwa kwamba watu watano wameuawa katika mlipuko wa bomu mjini Mogadishu. Watu watano wameuawa siku ya jana jioni katika mlipuko mkubwa wa bomu lililotegwa ndani ya gari kwenye mgahawa katika mji mkuu wa Somalia, Mogadishu, ambapo anakuambia mgahawa huo ulikuwa umejaa mashabiki wa soka wakitazama fainali za Euro mwaka wa 2024. Vyombo vya habari vya ndani vimesema. Picha zilizochapishwa kwenye mitandao ya kijamii zimeonyesha moto mkubwa pamoja na moshi mwingi ukifuka angani usiku, huku mlipuko huo ukitokea kwenye mgahawa huo maarufu katika mji kati. Bomu lililotegwa ndani ya gari hilo lililipuka usiku nje ya mgahawa wa Top Cafe Restaurant, limewekwa na magaidi. Shirika la habari la kitaifa la Somalia limeripoti, wanasema kwamba lilitumia neno linalotumiwa na maafisa kuelezea kundi la wanajihadi la Al-Shababu lenye mahusiano pamoja na Al-Qaeda. Ripoti za awali za polisi zimethibitisha vifo vitano na watu 20 waliojeruhiwa. Shirika la habari la Sona limemnukuu msemaji wa polisi Meja Adif Adeni Hassani akikiambia chombo cha habari cha serikali. Televisheni ya taifa ya Somalia imeripoti habari hiyo pia kuhusu shambulio hilo la bomu ambalo limefanyika wakati vijana walikuwa wakitizama michezo kati ya Spain pamoja na Uingereza. Mwandishi wa habari wa AFP amesema wazima moto, polisi na magari ya Bebea wagonjwa waliharakisha kwenye eneo la mlipuko huo. Polisi walizingira eneo hilo ambalo lipo karibu na kasri ya rais inayojulikana kama ni Villa Somalia na lilikuwa na shughuli nyingi wakati wa shambulio hilo. Mpenzi mtazamaji, tutoke hapo moja kwa moja twende mpaka jirani ya Somalia, Kenya, pale ambapo tunaambiwa pia polisi wa Kenya wameahidi kufanya uchunguzi kuhusu miili minane ya wanawake. Polisi nchini Kenya siku ya jana wameahidi uchunguzi wa wazi kuhusu ugunduzi wa kushangaza wa miili minane ya wanawake iliyokatwakatwa na kutupwa katika eneo la taka katika jiji la Nairobi. Lakini hali ya wasiwasi ilikuwa ikitanda katika eneo la makazi duni la Makuru kusini mwa mji mkuu wa Kenya, huku polisi wakifyatua mabomu ya kutoa machozi kwa muda mfupi ili kutawanya umati wa wakazi waliokuwa na hasira. Wakuu wa polisi wamesema kwamba wanaendelea kuchunguza tukio hilo baya kabisa ambalo wanadhani linaweza kuwa na uhusiano pamoja na madhehebu, wauaji wenye tabia ya kuua watu wengi au waganga wa kienyeji. Kaimu mkuu wa polisi amesema maiti 6 zimepatikana huko Makuru siku ya Ijumaa na viungo zaidi vya miili vimepatikana siku ya Jumamosi, huku uchunguzi wa awali ukionyesha kuwa wote walikuwa ni wanawake. Walikatwa vipande vipande katika hali ya tofauti ya kuoza na kuachwa ndani ya magunia. Kanja aliuambia mkutano wa waandishi wa habari akielezea kama ni kitendo cha kikatili sana. Amesema polisi wana dhamira ya kufanya uchunguzi wa wazi na wa kina na wa haraka na kuongeza kuwa wana lengo la kukamilisha uchunguzi wao ndani ya siku 21. Hayo yanaendelea pale nchini Kenya. Mpenzi mtazamaji, twende nchini Rwanda ambapo tunaambiwa kwamba nchi hiyo leo hii inafanya uchaguzi. Rais wa Rwanda Paul Kagame siku ya Jumamosi amekamilisha kampeni yake ya siku 2 kabla ya uchaguzi mkuu kufanyika siku ya leo. Kiongozi huyo anakabiliana na wapinzani wawili ambao wamedai kuwa anakwambia amesalia madarakani kwa muda mrefu zaidi. Hata hivyo, Kagame amesema kuwa wafuasi wake wanataka wawanie kwa muhula mwingine. Akizungumza na wanahabari baada ya kukamilisha mkutano wake wa mwisho wa kampeni, Kagame alisema kuwa vipaumbele vyake kwenye taifa ambalo amekuwa akiongoza tangu mwaka wa 2000 havijabadilika. Vipaumbele, anasema kipaumbele cha kwanza ni kupiga hatua iwezekanavyo kuelekea kwenye usalama pamoja na uthabiti wa nchi yetu, maendeleo ya kijamii na kiuchumi na kukuza taifa letu kuelekea katika ustawi. Huu utakuwa ni muhula wa 4 iwapo Kagame atashinda kwenye uchaguzi wa wiki hii. Na kule nchini Zimbabwe tunaambiwa kwamba nchi hiyo imezindua mchakato wa fidia ya mauaji ya mwaka 1980. Rais wa Zimbabwe siku ya jana amezindua mchakato uliokuwa ukisubiriwa kwa muda mrefu wa maridhiano kutokana na mauaji ya miaka ya 80 yaliyofanywa na wanajeshi wa serikali ambayo yaligharimu maelfu ya maisha ya watu. Walionusurika watahojiwa katika mfululizo wa vikao vinavyofungua njia ya uwezekano wa kulipwa fidia kwa nia ya kusuluhisha malalamiko pamoja na mivutano ya muda mrefu. Amesema leo ni wakati muhimu katika historia yetu. Hii ni siku ambayo tunadhihirisha kama nchi tunaweza kutatua mizozo yetu kama Wazimbabwe bila kujali ugumu au ukubwa wake. Rais huyo amesema katika taifa hilo la pili kwa ukubwa kusini mwa Afrika katika mji wa Bulawayo. Amesema mpango huo ni ishara na nia ya pamoja ya kuondoa migawanyiko ambayo imetenganisha Wazimbabwe kwa muda mrefu. Mauaji hayo yalifanyika miaka michache baada ya Zimbabwe kupata uhuru kutoka Uingereza, huku kiongozi wa zamani Robert Mugabe akisisitiza mamlaka yake. Kuanzia mwaka 1983, Mugabe alituma kikosi cha wasomi kilichopata mafunzo Korea Kaskazini kukabiliana na uasi katika eneo hilo magharibi mwa nchi hiyo, kitovu cha watu wa kabila la Wandebele walio wachache. Waliua takribani watu 20,000 kwa miaka kadhaa, kwa mujibu wa tume ya Kikatoliki ya haki ya amani ya Zimbabwe. Wakosoaji wanasema ililenga wapinzani wa Mugabe waliomuunga mkono kiongozi mwenza wa mapinduzi Joshua Nkomo, ambao wengi walikuwa kutoka katika kabila la Wandebele.
Na mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba Hispania imeshinda taji la nne la ubingwa katika fainali za Euro 2024. Spain siku ya jana imeshinda taji la nne la ubingwa katika fainali ya michuano ya soka ya Ulaya baada ya bao la mchezaji Miki katika dakika 87 kunyakua ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Uingereza. Mchezaji Cole aliyetokea katika benchi alisawazisha Uingereza dakika ya 73 na kufuta bao la kwanza la mchezaji wa Spain Nico Williams dakika ya 47 kwa kupewa pasi na Yamal, kijana mwenye umri wa miaka 17 tu. Spain ilishawahi kushinda taji mwaka 1964, 2008 na 2012. Uingereza imekuwa ikishindwa mara kwa mara katika michezo ya fainali ya Ulaya na haijashinda taji lingine tangu anakuambia ushindi huo wa mwaka 1964.